Leo ni siku ya mwisho ya mwezi Novemba, lakini pia ni tarehe 30 ya mwaka 2018. Mimi naitwa Sangu Joseph. Kikubwa kile ninapokuja mbele ya kamera ni kuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kupitia www.eatv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo zimepata kuwa shared ama posted kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Cha kushauri tu kwamba cha kufanya sasa hivi nenda kwenye mtandao wako wa Twitter kwa kuandika @EARadioFM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV, kote huko bonyeza like ama follow. Lakini pia kwenye mtandao wetu wa Facebook cha kufanya login pale, nenda kasearch kwa kuandika East Africa Radio, lakini pia kwa kuandika East Africa Television mabano EATV, kote huko bonyeza like ama follow. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea siku ya leo hapa kupitia www.eatv.tv ni kwamba mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu ametangaza kufuata nyayo za rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Pengine unaweza unajiuliza kama mimi ni kipi gani ambacho ametamani kukifuata kwa rais mstaafu huyu wa awamu ya 4. Ameongoza katika kipindi chake, kulikuwa na kashfa nyingi sana za skendo, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri Sugu ameeleza anatamani kufuata nyayo za huyu kiongozi. Basi kupata majibu ya hicho ambacho amekeleza Sugu sehemu sahihi ni kule kule. Mbali na hivyo, kama ambavyo nafahamu, wakati Rais Dr. John Pombe Magufuli anazindua maktaba kuu ya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM, kuliibuka na sakata la rushwa ya ngono. Kuna mmoja wa wahadhiri pale alijitokeza na bango lake akidai kwamba rushwa ya ngono imeenea sana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na akashinikiza ama kuomba rais pengine akiweza achukulie hatua. Basi sakata lile imeonekana kama limemtokea pua yule mhadhiri. Leo hii ameitwa na kamati ya maadili ya chuo kile pale. Kwa hiyo baada ya kuitwa na kamati ya maadili, miongoni mwa vyama vya siasa hapa nchini vimeibuka na kumkingia kifua yule mama. Pengine utahitaji kujua ni chama gani na ni kipi ambacho amekizungumza, basi sehemu sahihi ni kwenye lile chimbo ambalo nimekuelekeza. Mbali na hapo, tuelekee mahakamani. Leo siku nzima iko busy na shughuli nzima za mahakamani. Leo ni hukumu ya kutambua mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF ambaye anatambuliwa na msajili Profesa Ibrahim Lipumba, lakini pia ni hukumu ya kupewa ama kutopewa dhamana kwa viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe, lakini pia pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Basi tumekuwekea stori kali kutokea mahakamani. Kwenye michezo pamoja na burudani hatujakuacha pia hivi hivi. Kama unafahamu, hivi juzi kati kwenye michuano ya Klabu Bingwa Afrika kwenye zile hatua zao za kufuzu tulishuhudia Simba akiibuka na ushindi mnono wa bao 4-0. Leo hii tumekuwekea stori nyingine kuhusiana na Simba. Kama ambavyo nafahamu, kwenye mechi ya marudiano wataenda kucheza dhidi ya Mbabane Swallows. Kumekuwa na kilio kikubwa sana kwamba pindi timu za Tanzania zinapoenda kucheza nje ya nchi zimekuwa zikifanyiwa hujuma mbalimbali ama figisu mbalimbali, na mwisho wa siku zinashindwa kufanya vizuri. Basi leo hii hapa Simba wamefunguka ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakitishwa ama wakiombishwa na zile mbinu ama zile kelele kwamba huko wanapokwenda wataenda kufanyiwa figisu figisu. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kutufuatilia kupitia www.eatv.tv.